Runinga ya Veti inakuletea habari kwa kina, moja kwa moja, ndani na nje ya nchi. Ili kupata habari kwa utendeti, si za kisiasa, biashara, elimu, burudani na michezo, ukiletewa kwako na Jacqueline Maluki na Dominic CPI. Hivyo basi, jumuika na wanahabari wetu wenye tajriba ya kipekee hapa kwenye runinga yako ya Veti.
Hayawi hayawi huwa. Wahenga na wahenguzi walinena kuwa mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo.
Ujambo mtazamaji na karibu katika meza yetu ya habari kupitia runinga ya Veti. Jina langu ni Jacqueline Maluki.
Jina langu ni Dominic CPI. Kwanza tupate yaliyomo.
Kwanza tupate yaliyomo. Ugavi wa fedha wazidi kumtia Gachagua matatani.
Biashara ya chipo na kuku ya noga jijini Nairobi.
Uzinduzi wa show ya Bahati Empire.
Na katika habari za mchezo, tetesi za soka Ulaya.
Karibu kwenye taarifa kamili. Naibu Rais Rigathi Gachagua azidi kutengwa katika serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu ya kushinikiza kuunda fomula mpya ya kugawana mapato.
Katika mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya Gachagua na mbunge wa Marakwet Magharibi Timothy Kipchumba alisisitiza kuwa Ruto ndiye mkuu wa serikali na kwamba viongozi wa Rift Valley hawatakubali kudhulumiwa na yeyote kwa siasa ya ukabila.
Matters revenue sharing, Rigathi Gachagua, Deputy President of the Republic of Kenya, is a believer and a proponent of one man, one vote, one shilling. Resources are about people. The whole issue of resources is about people. The more you are, the more taxes you pay. And it goes without saying, the more taxes you pay, when it comes to sharing, you share more.
Yashikilia na inaleta electricity kwa sisi sote. Maji yakijaa, sisi ndio tunapigwa na maji huku chini. Saa hii we have a lot of problems kwa sababu ya hiyo maji ambayo imeshuka. Sisi ndio tunabeba msalaba ya Wakenya wote kwa kupata hii electricity wanapata. Sasa sisi ni kubeba shida, lakini wakati wa allocation wa resources tunaambiwa sisi ni watu wachache tusipate.
Tukiachana na hayo, tunaelekea katika kaunti ya Narok, eneo bunge la Suswa, ambapo wanafunzi wa chuo kikuu cha Vision Empowerment Training Institute walizuru eneo bunge la Suswa kujua mengi kuhusu kabila la Wamasai, asilia yao na utamaduni wao. Caleb Musyoki anatuarifu zaidi.
Kilomita 106 kutoka mjini Nairobi, tunakita kambi katika kaunti ya Narok Mashariki, na leo hii nia yetu ikiwa ni kujua zaidi kuhusu utamaduni wa watu hawa wa Masai, na hivyo basi tutakuwa tunajua zaidi. Mimi ni Caleb Musyoki kutoka Veti Radio, kaunti ndogo ya Kitengela. Karibu. So kuanzia wakati huu tutakuwa hapa hivi na mgeni wetu, tutakuwa tunapata kujua zaidi. Kwanza tutam introduce, ajitambulishe nani haswa. Karibu.
Asante sana, tumeshukuru kufika hapa kwetu. Vile alikuwa tunaendelea, vile umekuja mnada yenye tunafanya kazi na ama tunauza, tunaendelea vizuri. Kama sisi wa Masai tunaona sisi ni watu ya kufuka mfuko, na tunaenda tunaendelea vizuri. Wakati mvua amenyesha, tumeona sasa baraka ako sawa. Vile alikuwa tunaona sasa biashara yetu tunaendelea hapa kwa mnanda, tunaendelea vizuri. Kwa hivyo hapa tunaona hapo watoto tunaenda tunalemea kulingana na mtu vile nguvu yake anafika, lakini watoto wako shule pia kabisa wote.
Kwa hivyo wanafunzi wote wanasoma katika kaunti ya Narok.
Watoto wote wanasoma kwa kaunti ya Narok.
Okay. Na serikali kwa sababu tunasikia kidogo hivi shida ya chakula, serikali imepeana chakula maybe.
Alikuwa anapeana sasa kama chakula ya sasa ya mashule.
Okay.
Alikuwa yuko wakati yenye anapata, lakini yuko wakati yenye nasa kukosa.
Okay.
Yes.
So hilo ni jambo zuri sana kutoka kaunti ya Narok. Mimi ni Caleb Musyoki kutoka Veti Radio. Huo ndio mwisho wa kipindi chetu. Asante.
Na katika habari za biashara, sababu kuu inayofanya chips na kuku kufaulu CBD jijini Nairobi, Joel Kariuki aeleza kuwa biashara ya vibanzi Almaarufu Chipo na Kuku hufanikiwa kwa sababu ya kuwa katika soko la mahitaji makubwa.
Aliongeza kuwa wafanyabiashara hao wanaelewa wateja wanaowalenga na wameweka bei ya bidhaa zao kuwa nafuu.
Na katika habari za burudani, Bahati na mkewe Diana Marua bila shaka ni mojawapo ya wanandoa nyota nchini Kenya ambao wameingia katika mkataba wa Netflix. Tupate ripota wetu Miriam Ndoki.
Onyesho lao la kwanza la Bahati Empire lilihudhuriwa na Wakenya kadhaa na watu mashuhuri waliojitokeza kwenye hafla hiyo iliyojaa mastaa wa humu nchini. Kwingineko, mwanamuziki wa Kenya Prezzo ambaye alihudhuria hafla hiyo alizirai na kuwaacha mashabiki na wasiwasi kwenye mitandao ya kijamii kuhusu afya yake. Nikiripotia runinga ya Veti, ni mimi ripota wenu Miriam Nthoki.
Na katika habari za hivi punde ni kwamba wanafunzi wa chuo kikuu cha Vision Empowerment Training Institute tawi la Kitengela siku ya Ijumaa watakuwa wanafanya usafishaji wa mji wa Kitengela.
Na katika habari za mchezo, Everton wapo kwenye mazungumzo ya kumsajili mshambulizi wa Albano Amedo wa miaka 22 kutoka klabu ya Chelsea.
Kwingineko ni kwamba Wolves wamekubali mkataba wa kumsajili mchezaji wa Ureno Rodrigo Gomez wa miaka 20 kutoka Braga. Na kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada ila kulikunja jamvi la habari zetu za leo. Tukutane wakati mwingine. Nimekuwa wenu Jacqueline Maluki.
Jina langu ni Dominic CPI.
Na katika huo usafishaji wa mji wa Kitengela, nafikiri tunapaswa kuungana nao wanafunzi kusafisha mji.
Yatoka pamoja hiyo siku.
Unaonaje tukiungana tutembee katika huo mji kusafisha hiyo mji?
Itakuwa sawa, at least tufike pale tuwasafishe mji ndio ionekane mahali pasafi.
Kwa